Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye kilio cha mashabiki wa Young Africans kimejibiwa. Ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, na Mamelodi Sundowns ataanzia katika dimba la Benjamin Mkapa kumenyana na wananchi Young Africans ambao wanaitafuta fainali ya mara ya kwanza, lakini pia wanaitafuta hatua ya nusu fainali ya mara ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika. Isivyo bahati pia kwa Simba Sports Club wameanguka kwa mabingwa watetezi Al Ahly. Hii ndio draw ya quarter finals ya 2023 2024. Simba Sports Club kutoka Tanzania atacheza dhidi ya Al Ahly kutoka Egypt, na TP Englebert Mazembe atacheza dhidi ya Petro de Luanda kutoka Angola. Esperance de Tunis dhidi ya ASEC Mimosas, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wananchi walikuwa wanamtaka Mamelodi Sundowns na wamepewa. Simba walikuwa wanamtaka Ahly na wamepewa. Je, kwa hii draw Simba ama Young Africans wataweza kutoboa kwenda hatua ya nusu fainali ama safari yao timu zote ndiyo imeishia hapa? Kumbuka Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ina ubora wa hali ya juu licha kuwa haina mafanikio makubwa kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini Simba ataweza kulipa kisasi kwa African Football League ambapo alifungwa na Al Ahly. Je, ataweza kumzuia Percy Tau? Wataweza kumzuia kina Aliou Dieng? Wataweza kumzuia kina Mohamed El Shahati? Je, wananchi wao wataweza kumzuia Akina Teboho Mokoena?
Peter Shalulile.
Je, wataweza kuzifumania nyavu za Ronwen Williams, goalkeeper Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa na kiwango bora sana kwenye michuano ya AFCON? Kumbuka kikosi takriban wachezaji nane wa Mamelodi Sundowns walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya South Africa kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni timu ambayo imejipanga, ni timu ambayo iko fiti. Hakika wananchi wanayo kazi ngumu ya kwenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns, bila kusahau ya kwamba lolote linaweza kutokea kwa dakika 90. Nyasi za Benjamin Mkapa zitaamua hatima Young Africans kwenye mchezo wa kwanza ambao utaanza kwa ulindima katika uwanja wa nyumbani na kisha wataenda kumalizia ugenini. Lakini pia Simba Sports Club wanayo kazi kubwa ya kwenda kuwafunga.